Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Kipindi hewani ni Funzo, tuweze kufahamu vitu ambavyo unaweza ukavitumia, inaweza ikawa ni kwa kula ama tunasema kuweka kama kiburudisho, ili vikusaidie kuweza kuongeza uwezo wa ubongo wako kutunza kumbukumbu, lakini pia hii ikuwezeshe sana uwe una uwezo wa kufaulu vizuri mitihani, ama tunasema ubongo wako unakuwa na nguvu kubwa sana katika swala la kufaulu mitihani. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi, iwe ni wa chuo, iwe ni mwanafunzi ambaye pengine unasoma shule ya msingi, sekondari, vitu hivi hapa vitakusaidia sana. Ni vitu ambavyo unaweza ukaviweka kama kiburudisho chako ama kama chakula, vitakusaidia sana. Kwanza kabisa, penda kuweza kutumia tangawizi. Tangawizi ina chachu ambazo zipo za asili kabisa zinazoongeza uwezo wa ubongo wa mtu kuweza kuchaji ama kufanya kazi vizuri, kwa sababu mle kuna chachu mfano kama vile magnesium na viambato vingine ambavyo ni asili kabisa, vina uwezo wa kumsaidia mtu kuweza kutengeneza mazingira ya kumbukumbu. Hivyo hata kama utaingia kuweza kujisomea ama ukihitaji kuweza kushiriki katika mazingira fulani, akili yako inakuwa ni pana zaidi na inakuwa ina uwezo mkubwa zaidi wa kubeba mambo mengi ndani ya muda mchache. Kwa hiyo unaweza ukawa unatumia tangawizi mara kwa mara, ikawa labda ni sehemu ya chai, ama inaweza ikawa labda ukawa unatafuna tu, sio mpaka uweze kuugua mafua ama mpaka uumwe. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukatumia mara kwa mara ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu kina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuongeza uchaji, lakini pia kinafanya mwili unaweza ukawa vizuri zaidi na kutengeneza ubongo kuwa na kasi ya kufikiri ama uwezo mkubwa wa kubeba kumbukumbu za vitu tofauti. Na ukianza kutumia kitunguu saumu utaanza kuona mabadiliko, lakini pia kuna vitu ambavyo utaona vinaongezeka katika uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kubeba kumbukumbu, na kujikuta wakati mwingine ukifanya vizuri darasani. Inaweza ikawa labda ukamsikiliza mwalimu, baada ya hapo ukafunga kazi, utakapoenda kufanya mtihani basi ukajikuta uko vizuri. Na hii ni kwa sababu ya nguvu ambayo inatokana na chachu ambazo zipo katika kitunguu saumu. Lakini pia kutumia chai, lakini pia na kahawa. Chai na kahawa kiujumla kuna kitu ambacho kinaitwa caffeine. Hichi ni kiambato ambacho huwa kinapatikana mle ndani. Hichi kwa asilimia kubwa huwa kinafanya kazi ya kuweza kuboost ubongo ama tunasema kushtua ubongo kidogo. Ubongo unakuwa katika hali ya utayari muda wote. Kwa hiyo kama unakwenda kujisomea ukipiga zako kikombe cha chai ama kahawa, hii itakufanya uweze kujisikia kusoma kwa muda mrefu zaidi, lakini pia hii itakufanya uweze wewe mwenyewe kuhisi ya kwamba kuna kitu kimeongezeka katika uwezo wa ubongo wako. Utajikuta ukiwa unajitahidi kukumbuka jambo, basi utalikumbuka tena na tena na tena. Lakini pia kutumia nafaka mbalimbali, mfano kama vile mahindi, hasa mahindi yale ambayo hayajakobolewa ama tunasema hayajatolewa kiini. Kwa hiyo kama ni ugali, kula ugali ambao unakuwa ni dona piwa. Hii itakusaidia kuweza kuongeza nguvu ya ubongo wako kuweza kuchaji vizuri ama kufanya kazi vizuri, lakini pia hii itakuwezesha zaidi pindi ambapo unafikiria ama pindi ambapo unajipa kazi ya kuweza kusoma, basi unakuwa na uwezo mkubwa wa kustahimili kwa muda mrefu kile kitu ambacho unakisoma ama kile kitu ambacho unakipitia, na hii itakufanya uweze kujisikia utofauti kidogo kama unatumia sana dona mara kwa mara. Ila jambo ambalo ni la msingi la kuweza kuzingatia ni kwamba baada ya kula ugali wako ama baada ya kunywa labda uji wa dona, hakikisha unachukua hatua ya kwenda kuoga, ama tunasema unaenda kuweka mwili vizuri, unakwenda kuushtua kidogo. Hii itaondoa ile hali ya kuweza kusinzia darasani ama itakuondolea hali ya kujisikia uchovu na vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinaweza vikakuzuia wewe kuweza kusoma vizuri ama kuweza kushika vizuri mambo. Kwa hiyo hakikisha pindi ambapo unakwenda kusoma pia, kama utakuwa umekula vyakula ambavyo pengine ni vizito, hasa kama vile ugali ama uji ambao unaweza ukawa wa dona ama wa unga wote ule, hakikisha basi unaoga ndipo unakwenda darasani. Akili yako itakuwa inafanya kazi vizuri, lakini pia akili yako itakuwa imeshtuka ama itakuwa imeamka. Lakini pia penda kutumia vitu kama vile mboga za majani mara kwa mara pindi ambapo pengine unapata chakula. Hakikisha mboga ya majani inakuwa ni kama mchezo wako wa kila mara, yani iweke kama ni sehemu ya kuchezea tu, usiweke kama ni kitu ambacho kinakuchosha ama ni kitu ambacho hukipendi. Mboga ya majani ina viambato vingi sana, kuna vitamini kama vile vitamini C, kuna vitamini vingi sana kama vile vitamini A, kuna vitamini vingi sana na chachu nyingi ambazo huwa zinapatikana mle, zina uwezo mkubwa wa kusaidia ubongo wako kuweza kufanya kazi, lakini pia afya yako kuweza kuwa vizuri zaidi. Hichi ni kitu ambacho kitaongeza uchaji wa ubongo wako kuweza Kufanya kazi vizuri pindi ambapo unakuwa ukijisomea. Kwa hiyo mboga za majani zinasaidia sana. Usiwe ni mtu ambaye utazibagua hizi ama utaziweka mbali na mazingira yale ya chakula. Mboga za majani tumia kwa wingi kadri jinsi uwezavyo. Lakini pia kiambato kingine ambacho unaweza ukatumia kikakusaidia sana kuongeza nguvu ya kumbukumbu katika ubongo wako ni kutumia mdalasini, ama kwa lugha ya kitaalamu ya Kiingereza inaitwa cinnamon. Basi unaweza ukatumia hii, inakuwezesha sana kuweza kusafisha mfumo wa mwili, lakini pia kuhakikisha kama kulikuwa kuna tatizo lolote katika mfumo wa mwili wako, basi kuna vitu ambavyo vitaondoshwa. Lakini licha hivyo, inakwenda kutengeneza nguvu ya ubongo wako inakuwa imara zaidi, ama tunasema inaongeza kasi katika hali ya kufikiri. Ukiwa unatumia hii mara kwa mara, ni kitu ambacho kitakuwezesha kuwa na kumbukumbu nzuri ya vitu vingi. Lakini pia matumizi ya vitu kama vile Blue Band, ama tunasema mafuta maalum ambayo huwa yanatumika kuweza kupaka mkate, kwa sababu mle kuna vitamini ama tunasema kunapatikana chachu ya vitamini B3 ama tunasema B omega 3. Hii inawezesha sana kuweza kuongeza nguvu ya ubongo. Zaidi zaidi wanasema ni nzuri sana kwa mtoto katika mazingira yake ya ukuaji, ili akue vizuri, lakini pia kumtengenezea nguvu ya ubongo wake kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kunasa mambo. Kwa hiyo penda kutumia viambatwa hivi mara kwa mara, hii itakuwa inakuwezesha zaidi. Lakini pia kwenye swala zima la mazingira haya ya kula, hakikisha kama unakula usile kiasi kikubwa sana cha chakula pindi ambapo unakwenda kusoma ama pindi ambapo una ratiba yako binafsi ya kuweza kujisomea. Nikupe siri hii ni kwamba ubongo wako utakuwa ukifanya kazi zaidi, yani utakuwa ukitumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kile ulichokiingiza tumboni kinameng'enywa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ubongo utakuwa unafanya kazi ya kuweza kumeng'enya kile chakula ambacho kiko tumboni ambacho umekijaza sana. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika kuweza kufanyika kwa wakati fulani vinaweza visifanyike kwa 100% ama tunasema kwa uhuru sana, kwa sababu ya usumbufu ambao unaweza ukajitokeza baada ya ubongo kuweza kufanya kazi kwa muda mrefu katika swala la kumeng'enya chakula. Ndio unaweza ukashangaa ni mtu ambaye mara kwa mara unatoka chooni, wenzako wanaendelea kusoma, wanaendelea kupata material, wewe muda wote unakimbizana chooni kwa sababu umekula sana, umepakia sana. Kwa hiyo ubongo unafanya sana kazi katika mazingira yale kuhakikisha inaondoa taka mwili, kuhakikisha inachambua kile kitu ambacho umekiingiza. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kubalance mazingira ya chakula, kula kiasi, kunywa na maji mengi. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Lakini pia swala hili la maji ni jambo la kuzingatia sana. Inatakiwa uweze mara kwa mara, kwa mtu ambaye unajua unautumia ubongo wako kuweza kusoma ama kufikiria, swala hili la kunywa maji mara kwa mara ni kitu cha muhimu, kwa sababu utazuia ubongo wako kuweza kuchoka ama kujisikia kichwa kuuma pindi ambapo labda unasoma ama pindi ambapo unajua kabisa nina kazi inayohitaji nitumie akili yangu kuweza kuifanya. Kwa hiyo penda kuweza kunywa maji mara kwa mara kwa kiasi kidogo kidogo. Sio kwamba unapakia maji mingi ama unakunywa maji mengi. Kunywa kwa kiasi kidogo kidogo. Walau hata kila baada ya dakika 5 unachukua kanusu kikombe unakunywa. Hii itakuwezesha sana kuweza kuutengeneza mfumo wa mwili wako, kwanza usio na uchovu katika ubongo wako, kwa sababu ubongo huwa unatumia asilimia kubwa sana ya maji mwilini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitajika sana katika mwili wako. Kwa hiyo kwenye swala la ulaji hakikisha una balance pia ulaji, hakikisha swala la maji linakuwa ni la mara kwa mara. Ikiwezekana beba hata maji yako wakati ambao pengine unakwenda kusoma huko darasani, ikitokea labda kiu kimekubana, ikitokea labda unahisi maji yamepungua mwilini, basi unakunywa. Hii inakusaidia kuondokana na uchovu, lakini licha ya hivyo inausaidia ubongo wako usiweze kuchoka mapema sana ama kupelekea mpaka kichwa kuweza kuuma, kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta sio mtu wa kunywa maji mara kwa mara, lakini pia akili yake inatakiwa iweze kufikiria mambo mengi. Kwa hiyo anajikuta pia wakati mwingine akiweza kuumwa na kichwa pindi ambapo anakwenda kusoma, na hii ni kwa sababu hajanywa maji mengi kwa muda mrefu, ama tunasema muda mwingi amekaa pasipo kuweza kunywa maji, lakini ubongo unatumia zaidi ya 80% ya maji ambayo yanapatikana mwilini. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukaona kinafanya kazi kwa kiasi gani na muda wote kiko bize. Lakini pia tumia vitu kama vile karafuu ama tunasema kama vile iliki, vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikakufanya ukasikia mazingira ya harufu ya tofauti, hasa harufu ambayo inakuwa ni nzuri.
Kwa sababu hatuna muda wa kuweza kutembea na maua muda wote, kuyaweka kwenye begi, labda uwe ukifika sehemu unanusa, unaweka mambo vizuri, au labda unanunua labda perfume na vitu ambavyo vinaweza vikakufanya upoteze gharama kubwa, ama licha hivyo ukanunua marashi ambayo kimsingi yanaweza yakawa na kusababishia wewe mwenyewe tena mafua ama matatizo ya kifua na vitu kama hivyo. Penda kutumia viambato asili kama vile iliki, karafuu na vitu vingine ambavyo vinakuwaga na harufu ya asili kabisa ambavyo unaweka kwenye chakula. Mwisho kile chakula ukiwa unakitumia ile harufu basi unaisikia ni ya kuvutia. Hichi ni kitu ambacho kinafanya kuweza kurefresh mfumo wa ubongo wako, ama tunasema ubongo wako unakuwa ukifunguka katika mazingira fulani. Ndio maana kuna wengine mpaka wasome ili waweze kuelewa, wanalazimika kuweza kutumia vitu kama vile bangi ama vitu vingine ambavyo vinaweza vikamfanya ubongo wake ushtuke ili aweze kusoma. Lakini kwa wewe mwingine ambaye unahitaji kufanya vizuri, tumia viambato hivi asili, iliki, karafuu, vitu ambavyo vinanukia kwa asili kabisa, unaweka hata kwenye chai ama kwenye chakula. Ni kitu ambacho kimsingi hata wewe mwenyewe ukiwa unasikia ile harufu, kuna namna fulani ambavyo unasikia kuna mabadiliko unayoyapata, kama vile kuna vitu vinafunguka katika akili yako ama katika ubongo wako. Ila usitumie vitu kama bangi ama vitu vingine ambavyo kimsingi ni madawa ya kulevya, na mwisho wa siku hayo yatakuharibia maisha yako, ama tunasema yatakufanya uingie katika eneo ambalo kuja kutoka ni ngumu, lakini mwisho wa siku utapotea kabisa. Nikushukuru niseme asante sana. Ni chaneli yako pendwa ya DMENDTV, kipindi hewani ni Funzo. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nyingine.